Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 4. Jafet akamwangalia na kumsogelea karibu.
Monica, mimi sina ugomvi na wewe, ila nataka tu kujua Jeni yuko wapi usiku huu?
Kabla Monica hajajibu, mlango ulifunguliwa tena na aliingia Jennifer akiwa pamoja na Mr. Salim. Hapa ndani hata Jafet alikuwa kimya kwanza, huku akimwangalia vizuri Mr. Salim ambaye alikuwa ni baba mwenye mwili wake na aliyepanda hewani, yani ni mrefu sana tu na alionekana kuwa ni baba mwenye pesa nyingi. Basi Mr. Salim akauliza kwa ukali,
Usiku huu mnaleta wavulana ndani ya chumba eti Monica? Eh?
"Hapana, huyu ameleta daftari langu."
Usiku huu daftari? Daftari gani umeleta usiku huu?
Jafet alikaa kimya kwa muda ila akajibu.
Sijaleta daftari mimi, nimekuja kumuulizia huyo Jennifer. Ina maana gani hii? Mbona sielewi?
Jennifer akamwangalia Mr. Salim na kumwambia, "Nitakuelewesha baba." Alafu Jennifer akamshika mkono Jafet na kutoka naye nje huku akimwambia, "Hivi Jafet, una akili gani wewe? Akili zako zikoje? Ana bastola yule, naomba uondoke. Usitake kuleta ubabe hapa."
Ubabe gani Jeni, wakati unanichanganya na wanaume wengine?
Jennifer alimwangalia Jafet na kumwambia kwa ukali, "Unaweza kunilipia chumba wewe? Unaweza kununulia vile vitu vyote vilivyomo mule ndani? Unaweza kunilipia ada ya chuo wewe? Hebu nenda, kesho nitakutafuta kwa ajili ya kukueleza vizuri." Yaani Jafet alijikuta akinyong'onyea sana, alijikuta akikosa amani na raha kabisa. Kisha Jennifer akaondoka zake na kuelekea kwenye kile chumba chao. Jafet aliondoka njia nzima akiwa na mawazo sana. Hata akili yake haikufanya kazi vizuri kabisa. Maana hapa ndio alipata uhakika kuwa Jennifer alikuwa na mahusiano na yule baba. Basi Jafet akaanza kuongea mwenyewe.
Yaani pesa ndio inaondoa utu wa mtu. Pesa ndio inaonekana na manufaa zaidi ya kitu chochote. Yaani pesa ni zaidi ya mapenzi. Jennifer anasemaje? Siwezi kumpangia chumba. Kweli siwezi. Mbona mimi naishi hostel? Siwezi kumlipia ada ya chuo. Oh, kweli siwezi, maana nategemea mkopo wa serikali. Huu ni upuuzi na ujinga ambao sijapata kufikiria katika maisha yangu.
Jafet alikuwa akitembea huku machozi kidogo yakimtoka, na aliingia hosteli na moja kwa moja kwenda kwenye kitanda chake huku akitoa machozi sana kwa maumivu ambayo ameyapata katika moyo wake. Ilipita wiki moja kwa Jafet kukaa bila ya kutafutwa na Jennifer. Alijiona kama ametupwa kwenye shimo. Alijiona kama hana thamani kabisa katika maisha. Hakuwa na raha ya masomo. Hakuwa na raha ya kitu chochote kile. Alipokuwa kwenye mazingira ya chuo, akamwona Monica akipita. Basi akamuita na bila kusita Monica alisogea na kuongea naye. "Mambo Jafet."
Monica, unaweza kukaa hapa tuongee kidogo?
"Hakuna shida." Basi Monica alikaa pembeni yake akimsikiliza.
Samahani Monica, usinione hivi, yani kwangu masomo yamekuwa magumu sana. Sijielewi na moyo unaniuma sana.
"Tusiongee hapa, twende ndani tukazungumze, maana najua una mengi ya kusema na unahitaji kutoa uchungu kwenye moyo wako." Jafet alikubaliana na hili jambo, basi akainuka pale na moja kwa moja akaongozana na Monica kuelekea kwenye chumba wanachoishi na Jennifer. Basi walifika humo ndani na Monica alimkaribisha vizuri tu Jafet, na walikaa na kuanza kuzungumza. "Ehe, Jafet shemeji yangu, niambie."
Hata sifai kuwa shemeji yako.
Unajua, nilikuwa tunasikia watu wakisema mapenzi bila pesa ni kazi bure, ila sasa nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Ni kweli mimi sina uwezo wa kumpangishia Jeni chumba, kumnunulia vitu na wala kumlipia ada ya chuo, ila mimi nina mapenzi ya kweli kwa Jeni, yaani nampenda sana kupita mwanaume yeyote yule.
Monica alimwangalia na kumwambia, hukusikia wale watu waliosema kuwa kama huna pesa watoto wazuri utaishia kuwaita shemeji?
Kwa maana hiyo, Jeni kweli Jennifer yule Mr. Salim ni mjomba wake?
Hivyo najua Jafet, mimi sitaki kuongea sana na kuumiza koo langu bure. Ila kwa kifupi yule Mr. Salim ndiye aliyempangia hiki chumba Jeni. Na unaona hivi vitu vyote ambavyo vipo humu ni sababu yake, na pia ndiye anayemlipia ada Jeni. Kwa hiyo swala la kuniuliza mimi kama ni mjomba wake kweli au la, sitokuwa na jibu. Naamini wewe ni mtu mzima, tena ni msomi, kwa hiyo ni rahisi kujiongeza. Mambo mengine sio lazima nikufafanulie na kukubwagia.
Ila unajua wewe Monica ni binti mwenye hekima sana. Sasa hata sijui kwa nini huyu Jeni amekuwa rafiki yako.
Jeni nimetoka naye mbali, alafu mimi kwetu sio matajiri kusema kwamba nitaweza kufanya kila kitu mwenyewe. Mkopo wenyewe wa serikali nimepata 20% tu. Unadhani nina nini hapa nilipo? Wazazi wangu ni wa kawaida, hawana uwezo. Kwa hiyo hela ninayopewa kwa ajili ya kujikimu ndio nayoongezea kwenye kulipa ada ya chuo. Nabakiwa na nini kama sina urafiki wa karibu na watu kama Jennifer? Ni mwaka wa pili huu, naishi vizuri hapa chuo, nakula vizuri na hata watu hawajui maisha yangu halisi, ila mimi ni mtoto wa ganga njaa tu. Jafet alimwangalia sana Monica na kumwambia,
Oh, sikujua hilo. Kwa hiyo wewe Monica ni kama unahangaika na kujisomesha. Je, Jennifer ana asilimia ngapi za mkopo?
Jennifer hana sababu ya kuomba mkopo na wala hana shida ya mkopo. Kwanza kwao wapo vizuri kimaisha. Jennifer anapata sapoti kubwa sana kila mahali. Mwenzangu yupo vizuri, kaumbwa vizuri, ni mzuri wa sura, ana rangi nzuri, ana umbo zuri, anavutia na kwao wapo vizuri kiuchumi. Kwa kifupi, Jennifer sio msichana mwenye shida kabisa. Amebarikiwa sana. Huwezi kunifananisha na mimi niliyezaliwa kwenye familia yenye laana. Monica akainama chini na kutoa machozi. Hata Jafet alijikuta akimuonea huruma kwa hili na kumsogelea kwa kumfuta yale machozi, kisha akamwambia,
Nadhani kuna mengi sana kuhusu wewe.
ndiyo, ni mengi sana. Ona umenipiga, ila sikuweza kushtaki popote. Ukizingatia bosi wangu alikukingia kifua. Mimi ni nani ni kushtaki wewe Jafet? Mimi ni sisimizi tu. Bado nina maumivu ya wewe kunipiga, ila napata ujasiri wa kumtetea Jennifer na kusema wewe umeniletea daftari na hujui tu ambavyo yule baba alinitukana ile siku na kuniita mimi malaya, ila sina cha kumfanya. Nakubaliana na kila kitu. Mimi nasoma kwa bidii, namwomba Mungu anisaidie nimalize hii elimu na niweze kuisaidia familia yangu. Maneno ya Monica yalimuingia sana Jafet, na hata akajikuta akisahau mambo ambayo yanamsibu kati yake yeye na Jennifer. Alijua wazi kuwa kila kitu kimekuwa hivi sababu ya shida tu, ila kama wangekuwa na maisha mazuri basi yote haya yasingekuwa hivi. Basi Jafet aliagana na Monica, ila akajikuta akipata nguvu mpya sasa ya kwenda kusoma, huku akihitaji kujikomboa kutoka kwenye dimbwi la umaskini na fedheha. Monica alikuwa chumbani muda huu, aliingia Jennifer ambaye moja kwa moja alisema kwanza, nasikia harufu ya Jafet, alikuja humu leo? Ndiyo, alikuja. Umemwambia nini? Kumwambia nini? Umemwambia aje kuniomba msamaha? Sijamwambia. Na hiyo ndio shida yako Monica. Mimi nakupenda sana, nakuheshimu sana, nakubeba sana, ila ubebeki kabisa. Nilitaka Jafet aje hapa niombe msamaha. Je, usimfanyie hivyo kijana wa watu. Anakupenda yule na ana familia. Ujue hata kusoma anashindwa sababu yako. Kwani wewe unateseka na nini kama akishindwa kusoma kwa sababu yangu? Hivi mtu hasiponifikiria mimi, anataka amfikirie nani? Najua tu kuna ujinga umemwambia, ila hakuna tatizo. Mimi najua namna ya kurekebisha haya mambo. Jennifer akaondoka zake, yani Monica alibaki tu kusikitika kwa muda huu.
Kwa sasa Jafet alijiambia mwenyewe kuwa atasoma kwa bidii ili aweze kukomboka yeye na familia yake, na kabla ya kuanza kusoma alimpigia simu mama yake.
Mama, naomba mnisamehe sana kwa ile siku.
Kwa kweli tumeogopa kabisa kukutafuta hewani, maana Jafet umegeuka mbogo. Umekuwa mkali kama pilipili. Tumeogopa hata kumwambia ukweli mjomba wako Michael kwa kitu ambacho ulikisema juu ya mdogo wako Martha.
Asante mama kwa kulificha hilo jambo. Nilikuwa nina hasira sana mama. Naona mabinti huko mjini kwa ambavyo wanaharibikiwa mama yangu. Sikutaka kabisa ili jambo liende kwa mdogo wangu Martha. Ndio maana mama yangu, naomba mnisamehe sana.
Yameisha mwanangu. Mungu akubariki na uishi vyema hapo chuoni na ufanye vyema kwenye masomo yako.
Asante sana mama, wasalimie wote hapo nyumbani.
Jafet alipata amani ya moyo sasa kwa kuweza kuwasiliana na familia yake. Kisha kwa muda huu akaamua tu kuendelea zake na masomo yake ambayo hakuyafuatilia kwa muda kidogo. Wakati Jafet akiendelea kusoma, akazibwa macho na kumfanya aulize,
Nani mwenzangu?
Jafet, ina maana hujajua hii mikono ya nani?
Oh, Jennifer.
Yaani kitu hiki kilikuwa ni kigumu sana kufichika kwa Jafet sababu ya ulaini wa mikono ya Jennifer na sauti yake kipekee ambayo alikuwa nayo. Basi Jennifer akakaa karibu na Jafet huku akimshikilia bega na kumwambia, unajua nakupenda sana Jafet wangu.
Jeni, huwezi kutumikia mabwana wawili.
He, mabwana wawili kivipi Jafet wangu?
Huwezi kuwa na mimi na wakati huo huo ukawa na yule Salim.
Nikwambie kitu mpenzi wangu, naomba mimi na wewe kesho twende picnic mpenzi wangu.
Kufanya nini?
Twende tukatembee tembee sehemu mbalimbali. Najua kuna sehemu nyingi hujafika. Alafu nahitaji unifahamu mimi vizuri kipenzi changu Jafet.
Mimi sihitaji kutembea, ila nahitaji kukufahamu vizuri Jeni.
Kwani kuna shida? Ni nini Jafet jamani?
Nahitaji kujua kuhusu huyo Salim, ni mwanaume wako au kitu gani?
Jafet jamani, umeona mimi na Mr. Salim tukifanya kitendo gani cha mapenzi? Alafu mimi sio mwongo. Yaani umepata mwanamke kusema ukweli balaa.
Mimi sikuamini.
Naomba twende huko na kwa hakika utaenda kunifahamu vizuri. Chagua twende kesho au tuondoke jioni hii ya leo.
Twende kesho.
Sawa mpenzi, mapema kabisa nakuja kukufuata. Halafu Jennifer akaondoka zake. Hata Jafet alishangaa ambavyo amelainika kwa rahisi hivi kwa maneno ya Jennifer, hadi akaanza kusema mwenyewe.
Hivi ni mwanaume gani mwenye ujasiri wa kutolainika kwa huyo mtoto? Amenipa nini jamani? Ah, kanipa nini huyo mtoto? Ila mimi ni fala eh?
Alikuwa akijiuliza na kujicheka yeye mwenyewe. Kulipokucha mapema kabisa, Jafet alifuatwa na Jennifer na alishindwa kuikataa kabisa hii safari. Kwa hiyo akaondoka naye ambapo walikodi usafiri na kutoka kwenye haya maeneo. Kwenye huu usafiri Jennifer alikuwa akimpapasa sana Jafet na kumfanya sahau kila kitu ambacho kinaendelea hadi walifika eneo husika, na hapo Jennifer alilipia huu usafiri na kuwa pamoja na Jafet huku akimuuliza, Jafet, umewahi kufika huku?
Hapana, hapana, ise, sijawahi kufika kabisa.
Basi huku ni maeneo ya wazungu. Yaani wazungu wengi wanapenda sana kuja huku, kwani kumetulia na hakuna mambo ya Kiswahili. Basi wakiwa wanaendelea kutembea tembea hapa na pale, kuna mtu alitokea kwa mbele na kumuita Jennifer.
Jennifer,
Jennifer akamwangalia na kuonyesha mshangao kidogo. Ha, Po! Kisha huyu Po akamkimbilia Jennifer pale aliposimama na Jafet. Alafu akamkumbatia Jennifer na kumbusu mdomoni. Yaani Jafet alishtuka sana na kuwatenganisha pale Jennifer na Po, alafu akamkunja huyu Po huku akimwambia kwa ukali.
una akili wewe? Unakimbilia kimbilia tu wanawake wa watu na kuwabusu midomoni.
Akataka kumshindilia Po ngumi, ila kabla hajafanya hivyo kuna mtu alitokea na kushika mkono wa Jafet. Hata Jafet alishangaa kwa huyu mtu ametokea wapi.
Kisha huyo mtu akamwambia Jafet.
Kabla ya kupambana na huyu, pambana kwanza na mimi.
Huyo mtu alikuwa ni mtu mwenye misuli mipana sana na alikuwa ni mrefu, ilionyesha wazi kuwa ni mtu wa mazoezi na huenda ni bouncer wa kwenye hili eneo. Basi Jennifer akamwambia huyo mtu, "Samahani kaka, naomba umwachilie huyu, sikumwambia sheria za huku, tafadhali naomba umsamehe." Huyu bouncer alimsukuma kwa nguvu Jafet hadi Jafet akaanguka chini, ila aliinuka na kushangaa tu, maana hakutegemea kabisa. Kisha Jennifer akamsogelea Jafet na kumwambia, "Tafadhali mpenzi, sio kila sehemu ni sehemu ya kupambana. Tafadhali sana, nitakueleza sababu ya mimi na huyu Po kusalimiana kwa namna hii." Alafu Jennifer akasogea tena na Jafet kwenye eneo ambalo Po amesimama na yule bouncer. Yaani Jafet alikuwa haelewi kabisa, huku moyo wake ukiwa umetawaliwa na wivu kupita kiasi. Basi Jennifer akaanza kumwambia, "Sikia Jafet, huyu anaitwa Po. Yaani huyu ndiye aliyekuwa mpenzi wangu wa kwanza. Huyu ndiye aliyenifundisha mapenzi. Huyu ndiye aliyenifanya mimi kuwa hivi leo." Jafet alisikia kujawa na uchungu sana katika moyo wake, huku akimwangalia huyu mwanamke. Alafu Jennifer akaendelea kumtambulisha. "Paul, huyu anaitwa Jafet, ni mpenzi wangu wa sasa, ila hajazoea haya maisha. Kwanza ndo mara yake ya kwanza kufika sehemu kama hii. Hajawahi kufika katika maisha yake, kwa hiyo msamehe tu bure." Paul akamwambia Jennifer.
Mfundishe adabu bwana wako. Mwambie ajifunze kujua alama za nyakati na maeneo husika.
Kisha Paul akamsogelea tena Jennifer na kumbusu mdomoni, alafu akaondoka na huyu bouncer. Yaani Jafet alichukia sana. Alitamani hata afanye jambo baya kwa muda huu. Basi Jennifer alimshika Jafet mkono na kwenda kukaa naye kwenye eneo. Basi akaanza kumwambia, "Unajua Jafet, ni mambo mengi sana huyajui. Mimi nimekuleta huku ili ujifunze vitu vingi. Ujifunze kuwa watu wanaishije.
Hivi Jeni, una akili kweli wewe? Hata sijui unatoa wapi ujasiri wa kusema hayo maneno. Kweli kabisa umenileta huku nije kujifunza kuhusu mwanaume wako wa kwanza.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kumfahamu yule Paul jamani. Unatakiwa kumfahamu ili ufahamu kuwa Jennifer ni mtu aina gani, ni binti wa tabia zipi. Mimi nikiachana na mtu huwa siachani naye kwa ugomvi, yani amani amani, ili hata tukikutana kama nina shida basi aweze kunisaidia. Mambo ya kugombana na mtu eti kisa nimeachana naye, hilo kwangu halipo. Alafu huyu Paul ndio utaratibu ambao ameelelewa nao. Kwa kifupi ni hivi, kwenye hili eneo karibia kila mtu unayemuona ana mlinzi wake. Kwa hiyo usinengeneke kwa watu usiowajua vizuri.
Mimi nataka kurudi chuo.
Ha? Hebu acha masiara Jafet. Acha masiara kabisa. Tumekuja leo alafu turudi leo? Haiwezekani. Simuona hela ambayo nimeitoa kwenye ule usafiri uliotuleta hapa. Hebu acha masiara. Ngoja nikalipe chumba na tukae humo, maana naona unapata hasira sana hapa nje. Kwa kweli Jafet alikuwa na hasira sana na hakuwa na mawazo ya kitu cha kufanya kwa muda huu. Jennifer kweli kabisa alilipia chumba na waliingia ndani, kisha akaanza kumweleza Jafet kuhusu hili eneo. Hii ni sehemu nzuri sana ya kuondoa stress, ya kufurahi na kufurahia maisha. Huku hakuna mambo mengi sana. Kuna bendi za muziki huwa zinaimba. Tukitaka kuogelea tutaenda kuogelea, tukitaka kucheza mziki tutaenda, tukitaka kutazama michezo mbalimbali tutaenda. Hii ni sehemu nzuri sana, haswa kwako wewe ambaye hujawahi kuja katika mazingira kama haya. Jafet alitulia kimya tu, kisha Jennifer alienda kuleta chakula ambacho kwa kiasi kikubwa kilikuwa ni chakula kigeni kwa Jafet, ila alipojaribu kula alipenda ladha yake na kula kwa furaha, ila kuna mawazo kidogo alikuwa nayo kichwani. Usiku wa leo, wakati Jennifer katoka kidogo humu chumbani, simu ya Jafet ikaanza kuita, na alipoangalia aliona anaipiga ni John. Basi akapokea hii simu.
Uko wapi Jafet? Maana nimejaribu hata kukuangalia hostel kwako sijakukuta. Kuna mahali nipo bwana. Ndiyo, ni mahali gani?
Uko sehemu gani? Hivi Jafet, unakumbuka kwamba UE imekaribia? Unajua sikusomi kabisa ndugu yangu. Hii mitihani utaifanyaje Jafeti? Hivi Joni, mimi nasoma kwa ajili ya maisha yangu au nakisomea kijiji? Yamekuwa hayo Jafet. Yaani sio wewe uliokuwa unapiga msuli asubuhi, mchana na jioni, sio wewe uliokuwa unaamka usiku kupiga msuli. Alafu Joni, achana na maisha yangu.
Halafu Jafet akaikata hii simu. Alielewa alichokuwa anaambiwa na John, ila hakuweza kukubali kutokana na aina ya maisha aliyokuwa akiishi kwa sasa. Usiku wa leo alilala vizuri kabisa na hapakuwa na tatizo lolote lile. Na hata palipokucha, Jennifer alimwonyesha Jafet mambo mengi sana ambayo hakuwa akiyafahamu hapo kabla, na aliyafurahia sana. Kila alichoonyeshwa na Jennifer alikifurahia sana, na kuona watu wa huku wanaishi maisha mazuri sana, tofauti na maisha ambayo watu wengine walikuwa wakiyaishi. Mambo mengi aliyokuwa akionyeshwa na Jennifer yalimsahaulisha Jafet kila kitu. Hata maswali ambayo alikuwa nayo juu ya Jennifer alijikuta tu akiyasahau kabisa. Zilipita siku mbili wakiwa huku na wakiishi kwa furaha sana. Basi siku ya leo Jennifer akamwagiza Jafet, kwa sasa unaonekana kujua mambo mengi sana, na kuomba ukaagize ile juisi ninayoipenda, alafu mimi nakusubiri uilete. Basi Jafet aliinuka zake na kwenda kuagiza juisi aliyoagizwa na Jennifer. Hii sehemu ni sehemu ambayo ukiagiza juisi inaanza kutengenezwa hapo hapo. Kwa hiyo Jafet alikuwa akiingoja juisi itengenezwe huku akijisemea mwenyewe.
Kwa hakika huku ndipo watu wanapofurahia maisha. Kila ninayemuona ni mtu mwenye furaha na raha kwenye sura yake. Kila mtu anafurahia. Aise, kuna maisha matamu sana.
Baada ya hizi juisi kutengenezwa, Jafet akakabidhiwa na kutakiwa kulipia. Yaani leo ndio alijua gharama ya hizi juisi.
Unatakiwa kulipia 30,000.
Jafet alishangaa sana.
Juisi 30,000? Ndio, ni 30,000. Glasi moja ni 15,000 na wewe umeagiza glasi mbili. Juisi. Jamani, mtaani si 500 hizi. Wewe kijana, wewe wapi? Ni mshamba au kitu gani?
Jafet alikuwa na 35,000 tu kwenye mfuko wake. Basi ilibidi aitoe hii hela na kulipia juisi, tena akapewa na risiti kabisa kuonyesha thamani ya juisi aliyoichukua. Kwa kweli Jafet aliondoka njia nzima akilalamika mwenyewe.
Kuna watu ni wezi sana. Yaani juisi ya 500 halafu yeye anasema 15,000 jamani. Hata kama wametengeneza pale pale, mbona ya miwa inatengenezwa hapo hapo ila ni 500? Sijapata kufikiria kabisa jambo kama hili.
Basi Jafet alifika chumbani na kufungua mlango, ila hakumkuta Jennifer. Basi akaweka hizi juisi mezani huku akijiuliza kuwa Jennifer ameenda wapi, ila akasikia maji yanasikika bafuni. Moja kwa moja hapa alihisi kuwa Jennifer yupo bafuni. Basi akakaa kitandani huku akimsubiria. Muda kidogo mlango wa bafuni ulifunguliwa na alitoka mwanaume hapa. Jafet alisimama huku akishangaa sana. Alafu mara Jennifer naye akatoka mule bafuni akiwa kajifunga taulo. Yaani Jafet alizidi kushangaa na kuuliza.
Jennifer, ni kitu gani hiki?
Jennifer alimsogelea Jafet na kumwambia, naomba utulie mpenzi.
Nitulie nini? Na umetoka bafuni na mwanaume.
Jennifer alimwangalia huyu mwanaume aliyekuwa naye na kumwambia, Mr. Ahmed, unaweza kwenda? Basi huyu mwanaume akatoka humu chumbani. Yaani Jafet alikuwa amechukia sana. Basi Jennifer akamwambia, usichukie, ila unatakiwa kunielewa kwanza.
Nikuelewe nini Jeni? Yaani unaingia na mwanaume bafuni halafu unataka nikuelewe?
Jafet, sasa hela zimeniishia na maisha ya huku yanatumia hela nyingi sana. Kwa hiyo ni lazima nijiongeze. Jafet, unadhani bila kujiongeza tutaweza kurudi chuo? Nauli ya huku sio ndogo.
Ni nani alikutuma tuje huku? Kwa hiyo umenileta huku ili uje ufanye umalaya mbele ya macho yangu? Hivi Jeni, unanionaje mimi? Unaniona mimi ni mwanaume wa aina gani? Unaona mimi ni bwege Jeni? Kukupenda ndio kunitesa Jeni jamani.
Sio kosa langu Jafeti, hatuna hela, sasa nifanyeje mimi?
Siwezi, siwezi, haya maisha siyawezi. Kuanzia leo bora tuachane, nijue moja tu. Naomba turudi chuo.
Sasa turudi chuo kwa usafiri gani? Ni lazima uwe na pesa ya kutosha ili uweze kutoka huku. Vumilia tu. Yule baba hata sichukui naye muda mrefu, ni kidogo tu tunapata nauli ya kurudi chuo. Yaani maneno hayo yalimkera Jafet hadi akataka kumnasa kibao Jennifer, ila akashusha mkono chini, kisha Jennifer akamwambia, tena usije kuthubutu siku nyingine kutaka kunipiga mimi. Utaozea Segerea wewe. Unadhani ndio rumande kule? Nitolee balaa mie. Kisha Jennifer akaanza kuvaa, yani ilionyesha wazi kuwa hajali kabisa kuhusu Jafet kwa huo muda. Hiki kitu kilimuma sana Jafet. Alijikuta akitoa machozi ya hasira na kujisonya yeye mwenyewe. Alijiona ni mwanaume mjinga kati ya wanaume wote duniani. Akajiuliza kuwa atafanya kitu gani na hakuwa na hela yoyote ile, ukizingatia hela zote alikuwa ametoa kwenye juisi, maana ndio akiba pekee aliyokuwa nayo yeye. Muda kidogo mlango ukagongwa na aliyeenda kufungua alikuwa ni Jennifer, ambapo aliyeingia alikuwa ni yule yule mwanaume ambaye alikuwa bafuni na Jennifer. Kisha yule mwanaume akamkabidhi hela Jennifer na kuondoka zake. Basi Jennifer akaenda kukaa karibu na Jafet na kumwambia, unaona sasa tumepata 100,000 hii, ila yote sababu ya mdomo wako. Tungepata hata zaidi ya hii, ila sio mbaya, kuna mtu nitaenda kumuomba zaidi. Jafet akamsonya Jennifer na kumwambia,
Kwa hiyo unataka na mimi nitumie hela za mwanaume mwenzangu?
sasa zako ziko wapi? Ila we Jafet una matatizo gani wewe? Nimekuleta huku ili ujue kuwa Jennifer ni mwanamke wa aina gani, alafu wewe una paniki ovyo ovyo bila sababu ya msingi. Akili ya Jafet ikaanza kumwambia kuwa anachofanya kwa muda huu ni ujinga. Akili ya Jafet ikamwambia kuwa aondoke tu kwa muda huu. Basi akamwambia Jennifer,
Mimi nataka kuondoka.
bado hela haitoshi, subiri huyu Mr. Ahmed ataniletea mtu mwingine na tutaondoka kesho. Yaani Jafet alichukia sana na kusimama huku akimwangalia Jennifer kwa jicho la hasira sana. Jennifer akamwambia, sasa unachukia nini? Kinachokuchukiza ni kitu gani Jafet? Hela huna, alafu unataka nini? Muda kidogo tu mlango ukagongwa tena, alafu Jennifer akaenda kufungua na kuingia mwanaume mwingine ambaye Jennifer alimkumbatia na kumbusu. Yaani hiki kitu kilimkera zaidi Jafet. Alijikuta kwa hasira akipiga zile glasi za juisi ambazo zilianguka chini na kumwagika, alafu akatoka kwenye hiki chumba. Yaani Jafet alikuwa na hasira sana. Alitembea huku akiwa na hasira mno katika moyo wake. Hakuwa na raha kabisa. Alikuwa akiongea mwenyewe.
Hivi nina gundu au kitu gani? Haiwezekani kweli kuwa na mwanamke wa peke yako.
Alikuwa akitembea huku akiumia sana moyoni. Muda huu aliamua kuondoka kabisa haya mazingira. Hata hakujali itakuwaje, ila aliamua aondoke kabisa. Wakati anatembea kwa mawazo, kuna mwanamke akagongana naye njiani. Basi akamuomba msamaha hapa.
Samahani sana dada, naomba unisamehe bure tu.
Huyu mwanamke alimwangalia na kumwambia, hakuna tatizo, mimi naitwa Irene, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafet.
Oh, una jina zuri sana. Alafu mbona unaonekana kuwa una mawazo sana Jafet? Ni nini tatizo? Kabla hajamjibu huyu mdada, alishangaa alikunjwa na mwanaume mwingine ambaye alimwambia kwa hasira.
Wewe unajisikia raha tu kusimama na kuongea na mwanamke wangu.
Na kabla Jafet hajajibu kitu, alishtuka tu akipigwa ngumi nzito sana puani. Mpenzi msikilizaji, usikose sehemu inayofuata. Je, nini kitaendelea?